Na Ngwea pamoja na Chidi Benz walikuja kugombana pande fulani fulani hivi, kila mtu akanazungumza la kwake, unajua, kutokana na bifu lao nini, lakini tukawa tunapiga story na wasanii kuhusiana na hizi bifu.
Yeah. That's
Hizi bifu zinajenga au zinabomoa? Nikakutana na Black Rhino, Black Rhino akazungumzia kuhusiana na bifu ambazo zinaendelea. Vipi Black Rhino, wewe unazungumziaje kuhusiana na bifu za wasanii?
Kuna challenges, au sio? Yeah, kuna baadhi ya tabia ambazo zinaendelea kufanyika katika mziki wetu ambazo zinafanywa na wasanii ambazo mimi sizifurahii na sizipendi, kwa sababu vitu kama beef beef hizi ndogo ndogo za msanii na msanii sidhani kama zinahusika. Kama tukihitaji kupeleka mziki wetu katika level ya kimataifa, tunahitaji kuwa na umoja, tunatakiwa kushirikiana, tunatakiwa tuwe na love ya ukweli kwa kila msanii. Unaona, tukianza kuwa tunachukiana, tunaleteana beef zisizokuwa za msingi, tunapigana, maana kuna cases mbalimbali sasa hivi unakuta unasikia msanii fulani kampiga msanii fulani, mara msanii fulani kapigwa na msanii fulani. Yale sio mambo ya kujenga, tunakuwa tunajirudisha nyuma kwa sababu tunavunja umoja. Tunahitaji kuwa na umoja ili tuweze kufight pamoja, serikali iweze kutuelewa, tuweze ku
Okay, safi sana. Black Rhino kazungumzia kuhusiana na hilo. Sister P, hizi bifu unazungumziaje?
Yeah. Aisee, mi bifu ninachoweza kuzungumzia, bifu zipo, unajua.
Yeah, sure.
Bifu zipo na hata kwa wenzetu zipo.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku bifu za wenzetu ndio kama hivyo za biashara.
Yeah, sure.
Watu wanagombana lakini mwisho wa siku wanameki mkwanja.
Yeah.
Yeah, lakini kwa bifu zetu sisi wabongo tunachukiana tu. Hakuna biashara yoyote, mwisho wa siku watu mnatakiwa mtengeneze bifu.
Unachukia.
Kama watu wameshawasoma nyinyi mna bifu afu nyinyi ni deal. Mwisho wa siku mnatakiwa muingize pesa. Lakini sasa kwa wabongo haiwezekani.
Sio kitu kingine.
Nikishakuwekea bifu tu hapo moko, tayari unaanza kunimind. Ina maana hata zikija deal
Hatuwezi kupeana.
sio tu kupeana, yani unakuta kuna watu wanataka waje wape deal, bana tunataka tuandae issue, wewe One Moko na P mnatakiwa muende sehemu fulani, mkwanja uko huu. Wewe unaanza kumwambia mimi kuwa na mtu kama yule itabidi mniongezee dau. Wanakuja kwako wanakuambia bwana, mwenzako anasema tumuongezee dau. Lakini kwa sababu wewe uko juu yake, unaonaje wewe kala hichi yetu kampa hichi. Wewe unaambia haiwezekani, hiyo huo utakuwa ni mchezo wa ajabu.
Okay.
Toeni hichi na mimi kwangu toeni hichi. Kwa hiyo mwisho wa siku yule anakuwa anagoma na kampuni imeshapangilia kwamba inataka ilipe kiasi fulani, basi mwisho wa siku wanatema ile issue. Kwa hiyo mwisho wa siku tunabaki kuwa hivi hivi.
Okay. Okay, safi sana.
Yeah.
Sasa hivi mtandao wa Twitter umekuwa kama ni kitu ambacho kila mtu anaweza kaandika chochote kile cha kwake ambacho anajifikiria kuandika. Unaweza kutoka maskani huko unapiga mswaki ukaandika tu mimi napiga zangu mswaki niko bafuni, watu wakatweet. Wakaendelea kuretweet kuhusiana na issue ambazo zinaendelea. Juzi kati kuna msanii wa Bongo ametweet akasema kwamba
Mbona ngamii mwanangu?
ndio useme sasa.
Sasa mimi ndo msemaji wake.
Wenzetu
Bwana, juzi kati nazungumzia juzi kabisa, juzi juzi afu jana yake. Rapper ama mwimbaji pamoja na Bongo Movie Superstar Hemedi PhD katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter inabidi nicheke kwanza, unajua.
alitweet
Alitweet akawa amemwandikia DJ Choka kwamba hey baby.
kama DJ Choka ni baby.
Yeah, kwa mfano kama Moko mimi nakutweet baby inakuaje?
Alafu mimi nakuita love.
Lazima ushtuke. Sikia sasa Choka alichokifanya. Choka akashtuka, akapiga oya bro, nadhani hii message si ya kwangu, umekosea. Atikifanya PhD akamwambia Choka, ah, hiyo ya kwako mbona? Jamaa akapiga ha? Unajua sasa pale kwa majibizano yale kati ya PhD pamoja na DJ Choka, watu wakabaki wamechoka kabisa, yani kama jina lake mwenyewe DJ Choka. Sasa baadaye PhD mimi nikapiga na story, oe mwanangu inakuaje? Nikamtweet hii niaje niaje, mbona kama sikusomi? Akasema kwamba alikuwa anamtumia message msichana ambaye anaitwa Chiku. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuandika Chiku akajikuta ameandika Choka, lakini baadaye mwisho siku ni utani ambao ulikuwa unafanyika.
Lakini sasa ni utani.
Ni utani tu.
Okay, haina noma. Lakini mwisho wa siku kwani tuitane hivyo kwenye Twitter bana, mtu haya sawa, hata kama unaandika chochote utamwambiaje mshikaji wako nini baby?
Twitter unaandika chochote mwanangu. Si utani mwanangu.
Inataka kuja kama ile ambayo kipindi cha nyuma kuna mshikaji ambaye alimpelekea kadi Valentine Day mshikaji wake, yani rafiki, yani mshikaji wa kiume kampelekea mshikaji wake wa kiume kwa bana kadi imeandika I love you. Mchiza kama hindi yani, kwa nini unanipa kadi ya I love you? Kwa mwisho wa siku hizi issue bana tuziache tu. Eh bana.
Baby Moko inakuaje?
Eh bana.
Baby. Baby. Sweetie. Bwana. Jamaa kama ameganda hivi ghafla.
Naweza nikakufukuza kidogo hapo studio alafu ucheze kwanza na hii kitu.
Ah, staki kwa sababu una issue moja muhimu sana kuruka nayo hewani ambayo inabidi kama ni share.
Kidogo. Ah, okay, tuenzetu. Ukisharuka nayo usepe.
Bwana, kumbuka Lil Wayne ile albamu yake ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu na kwa muda mrefu sana imetoka bwana.
Okay.
I'm Not Human Being Part 2 imedondoka kitaani, inapatikana kwenye iTunes pamoja na maduka yote ambapo unaweza kupata hizi CDs za ngoma za mbele. Kibongo bongo bado sijapata information za kutosha kuhusiana na maduka ambayo unaweza kupata hii CD ama album ya Lil Wayne, lakini kwa urahisi zaidi unaweza kuipata online, unaweza maybe kama una access ya iTunes basi fresh unaweza kuipata moja kwa moja, na ni poa sana kama ukipata original copy, kwa sababu kuna mambo mengi sana mle ndani. Kuna kitabu kile ambacho unakipata ndani yake, kina mistari ambayo Wayne amezungumzia mchakato mzima wa album pamoja na list ya producers na michakato mzima wa kutengeneza ngoma baada ya ngoma kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Okay.
Kwa hiyo baada ya Wayne kutoka hospitali kuumwa sana, inasemekana kwamba madawa ya kulevya ndio ilisababisha haya yote, lakini jamaa design kama ameshadondosha albamu yake, amesha make headline. I'm sure by kesho mimi nitakuwa na hiyo album kwa sababu ni number one fan wa Lil Wayne.
Hata mimi pia nitakuwa nayo album. Big up sana kwa Wizi kwa kuweza kudondosha albamu yake sasa hivi. Bana, bado tuko kwenye msimu wetu wa nyumbani nyumbani, ndio mpango mzima. Is one.